Usiogope.
Amini tu.
Kwa jina naitwa Sara Ramadhani, nimetokea Singida.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kupitia madhabahu aliyotenda kwangu.
Ndio.
Nilikuwa na changamoto moja juu ya uzazi.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuka kwani nikibeba ujauzito bila kufanyia operesheni siwezi kupata mtoto.
Aha.
Lakini nashukuru madhabahu hii, Mungu ametenda makubwa sana katika maisha yangu.
Nini kimetendeka na Mungu amekutendea?
Kupitia mtoto huu mtume alivyofikisha miezi 8 na wiki 2, nilipoenda hospitali ghafla tu nikawa nimeumwa uchungu.
Akiwa tumboni.
Ndiyo baba.
Aha.
Baada ya hapo nikaenda hospitali, lakini baada ya kunitazama wakaangalia wakasema mwanao amefariki.
Tumboni.
Ndiyo baba. Lakini baada ya hapo wakaniambia kwa sababu tayari ameshafariki, ngoja tukuwekee dawa ili upushi kawaida.
Aha.
Lakini baada ya muda ulipokuwa umeenda kwa matarajio yao kwamba nitapushi mtoto tayari akiwa ameshakufa.
Ulikuwa unafuatilia maombi.
Mimi nilikuwa nafuatilia maombi.
Kwa hiyo wakasema mtoto atakuwa amekufa.
Ndiyo, alikuwa ameshakufa.
Aha.
Baada ya muda ulipopita ule wa kupushi mtoto, lakini ikawa bado. Akasema waite ndugu zako waje ili uje usaini upelekwe wapi? Fyeta. Kweli walikuja wakasaini, ikapelekwa fyeta, lakini kufika kule akapatikana ambaye ni nesi, ni daktari ambaye anafanya operation kule. Mungu alimtumia, alikuwa anaabudu madhabahu hii baba.
Nesi alikuwa anafuatilia ibada hii.
Ndiyo baba.
Anaabudu madhabahu hii.
Ndiyo baba.
Akafanyeje?
Akaniambia, unaamini mdogo wangu? Nikamwambia ndiyo naamini. Akasema mwanao atapona tu, kwa sababu baba yetu hajawahi kutuangusha hata siku moja, na madhabahu toka mimi niingie sijawahi kuanguka mpaka dakika hii.
Aha.
Na mimi ninaamini, kama na wewe unaamini basi chukua mafuta. Akanipa yale mafuta, akaniombea, akanipaka na mengine akaniambia kunywa.
Ndio.
Nilipokunywa baba, nimeenda kule fyeta. Baada ya hapo aliponiandaa kwa ajili ya kunichoma ile sindano ili anifanyie operesheni, lakini Mungu alisimama, na aliposimama baba, nilipushi kawaida na kawaida baba, kwa matarajio yao kwamba watapokea
Kawaida. Wahitaji kupokea maiti.
maiti baba.
Nini kilitokea?
Kilipofika pale baba, nilipopushi mtoto akawa mzima ambao miezi 8 na wiki 2, ambaye ni huyu hapa
Pigia Yesu makofi ya juu. Nani mtenda miujiza? Njoo. Ndio huyo mtoto. Pita hapa. Utukufu kwa Yesu. Kila mmoja mpigie Yesu makofi ya sadaka ya makofi, makofi, makofi. Uwe na amani. Anaitwa nani?
anaitwa Isaka,
Isaka. Huyu ni Isaka kweli. Nesi ni wapi huko?
Singida mjini.
Nesi akakupa mafuta upako.
Ndiyo baba, alinipa mafuta, alikuwa ameweka mfuko.
Ukapaka.
Aliniombea kwanza, aliponiombea akaniambia tuombe sala Baba yetu wa mbinguni. Tulipomaliza akaniambia shika mafuta, nikajipaka, mingine nikasema akashusha tumboni, mingine akanipa nikanywa. Nilipokunywa, nilipoingia theater, nikamwambia nasikia uchungu, akaniambia hamna, lakini matarajio yao kwamba uchungu ninavyo nani, ina maana watapokea maiti.
Aha.
Lakini baada ya hapo kile kitendo nilipopushi tu, mtoto analia akiwa mzima.
Sisi ndo wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ndo wale tuliosaidiwa na Baba. Haleluya. Pokea msaada kutoka juu.
Receive help from above.
Pokea msaada kutoka juu.
Receive help from above.
Change your frequency.
Badilisha mita bendi yako.
Huyu mama amekutana na watu ambia mtoto amefanya nini?
This woman, she met with doctors, told her that the child is dead.
Usije ukafikiri Walikuwa wanaona tofauti katika vipimo vyao na elimu yao, mtoto amekufa.
Don't ever think that they were seeing different. In their test and their education, the child is dead.
Lakini alipokuwa huko hospitalini kakutana na nesi ambaye mita bendi yake ameseti tofauti na wao, akamwambia amini tu,
But while she was in the hospital, she met with the nurse whom her frequency have set different from them. And she told her, just believe, your child will come alive.
mtoto wako atatoka mzima. Na huku ndiko kushinda
And this is the victory
kushindako ulimwengu, ni hiyo imani yetu.
that overcome the world, is even our faith.
Umefurahi,
Baba, nina furaha, yani nina furaha baba, kwa sababu
ulikuwa huwezi kupushi mtoto akawa mzima,
yani siwezi baba, kwa sababu hii mimba ni ya tano na watoto watatu tu wengine wamefariki.
wote wamefariki.
Ndio baba.
Waliokuandikia wao yamefutwa, aliyoandika Jehova yameandikwa.
What they wrote for you, they are erased. And what Jehovah wrote is already written.
Anaitwa nani?
Anaitwa Isaka.
Isaka, ninakubariki. Atukuzwe Mungu aliyekufufua na atukuzwe Mungu aliyekuondoa kwenye mikono ya watu wa giza. Atukuzwe Jehova Shama. Nakubariki mtoto Isaka, utakuwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu, na mkono wa adui hautaweza kushinda juu ya maisha yako tena, na hautashinda popote, na hautaweza kugusa maisha yako tena, na wameanguka waliotaka kuchezea maisha yako, na wewe umefunguliwa.